Asifiwe. Tumerudi tena mahali hapa kuja kukupa neno la Mungu na mengineyo. Amen. Amini, amini nakwambia, kama katika yale yote ambayo nimesema yametimia, basi ujue na yote ambayo umeona bado hajafika yanakuja kutimia. Sawa? Ila tu muda wake wa kutimia bado. Iwe ni unabii, iwe neno nimetamka, basi tambua linakuja kuwa. Amen. Je, Mungu anayekushuhudia unachokisema, hata kama watu hawataki kukusikia, lakini Mungu ndo ameshasema, amekutuma, na yeye ndo anayekusimamia na kukuangalia, na yeye ndo anayethibitisha hicho unachokisema. Leo tuko katika pointi kubwa kuzungumzia habari ya nani? Ya Urusi na ndugu yake, jirani yake hapo, sawa? Watu wanakaa kupotosha watu, kusema vita ya tatu ya dunia, vita tatu ya dunia. Ukumbuke, nishakwambia, mliona Israeli kupigana na Palestina, watu wakasema hivyo hivyo, vita ya tatu, vita ya tatu. Iliishia wapi? Msipende kudanganya watu, kupotosha watu, sawa? Mungu anasema sawa, mtasikia matetesi ya vita na matetesi, wala msijali, ule mwisho bado. Amen. Unajua sababu ya Mungu kutoa ule ujumbe wako kwamba mwisho wa dunia ni lini? Kwa sababu wakati umefika, yani sasa hali inazidi kuwa mbaya na uongo unazidi kuwa mwingi, kuwadanganya watu, anakuja kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kwa sababu wengi anawafunulia sasa hivi, sawa? Wengi anawafunulia. Kwa maana hiyo kama anawafunulia watu wengi, sasa ile tafsiri wanashindwa kuielewa. Kwa maana inaweza ikaleta nini? Ikaleta changamoto, watu wakashindwa kujua ni lini, wakaanza kuleta nini? Kuleta kuzani kwamba mbona kila siku tunaambiwa anakuja kesho, anakuja kesho na haonekani, basi hakuna mambo kama haya. Umeona? Kanisa likafezeka, utukufu wa Mungu ukafezeka. Kwa maana ameamua kufanyaje? Ameamua kutoa kuambia ni lini mwisho. Sawa? Paulo ameshasema kabisa. Watasema Bwana kila siku anatuambia mwisho, mwisho umekuja wakati babu zetu wamelala vile vile, hakuna kilichobadilika, maisha yako vile vile, miaka imeenda, lakini wamesahau kuwa Mungu aliangamiza dunia kwa maji. Amen. Kwa hiyo na hiyo nimekuja nimekueleza, sawa. Vita ya tatu ya dunia inakuja kwa mfumo wa dini. Mjinga sasa hivi ameshaelimika, sawa. Kwa mjinga sasa hivi ameshaelimika, kwa anachokifanya anasema kitishia naenda kujibu, anasema kumbe uko na uko vizuri. Mikwala mikwala inaenda inaisha. Sawa. Ndicho kilichopo, lakini sio kuwaambia watu kwamba oh, ya tatu inakuja, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia Yesu anasema mtasikia vita na matetesi ya vita, lakini ule mwisho bado.
Wafungwa wa Kipalestina wapatao 90 wameachiliwa huru ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kati ya Israel na Hamas, ambapo tayari pia Israel imearifu kuwa watu watatu waliokuwa wakishikiliwa mateka na wapiganaji wa Hamas kwa kipindi cha miezi 15 wamerudishwa Israel, huku daktari anayewatibu akisema wako katika hali nzuri. Mateka hao wanawake ambao Hamas iliwaachilia mjini Gaza na kuwakabidhi kwa wafanyakazi wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu mara tu baada ya kuanza kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na baadaye kukabidhiwa kwa jeshi la Israel. Kwa sasa wanatibiwa hospitalini mjini Tel Aviv. Zaidi Florian Kaijage.
Wanawake hao watatu, Doron Steinbrecher mwenye umri wa miaka 31, Emily Damari mwenye umri wa miaka 28 ambaye pia ana uraia pacha wa Uingereza na Israel, pamoja na Romi Gonen walichukuliwa kwa helikopta wakisindikizwa na wazazi wao katika hospitali ya Sheba nje ya mji wa Tel Aviv. Tayari wameweza pia kusalimiana na jamaa zao wengine. Picha zilizosambazwa na mamlaka za Israel zinawaonyesha wanawake hao waliojawa na machozi ya furaha wakikumbatiana na ndugu zao.
Profesa Itai Pesach kutoka hospitali ya watoto ya Safra iliyoko Tel Aviv ametoa taarifa juu ya hali za mateka hao zinavyoendelea kwa waandishi wa habari.
I'm happy to report that they are in stable condition.
Ninayo furaha kuarifu kuwa wapo katika hali nzuri inayotufanya sisi na wao kujikita zaidi juu ya kitu muhimu kwa sasa ambacho ni kuunganishwa na familia zao, na tutaendelea kuwafuatilia hali zao za afya.
That allows us and them to focus on what is the most important thing for now. We will continue to monitor their clinical condition. This will take a few more days until we complete all the examinations that are needed and treat whatever that we find within
Hii itachukua siku kadhaa zaidi mpaka tutakapomaliza uchunguzi unaohitajika na kuwatibia kwa kile
the workup that we will.
Guy Yakubi ni rafiki wa mmoja wa mateka walioachiwa, Emil Damal.
tutakachogundua.
Anasema aliweza kuzungumza kidogo na rafiki yake huyo kabla ya kuchukuliwa na gari la wagonjwa.
I was able to touch her for a few seconds.
Kwa upande wake, Profesa Hagai Levine ambaye anaongoza timu juu ya masuala ya afya katika jukwaa lililoundwa na familia za wanaoshikiliwa mateka ameiambia BBC kwamba itachukua muda kwa mateka hao kuweza kuwa sawa. Kulingana na makubaliano hayo ya kusitisha mapigano, mateka wengine 30 wataachiwa huru katika kipindi cha wiki 6 zijazo kwa kubadilishana na mamia ya Wapalestina.
Naam, ni taarifa yake Florian Kaijage. Maswali ni mengi. Je, kusitishwa kwa mapigano kutadumu kama ilivyopangwa huku Hamas bado ikisalia madarakani? Je, nini kitatokea kwa Gaza, kwa jamii nzima ya Palestina? Je, na je, kurejea kwa Donald Trump kumeleta habari njema? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo jamii ya kimataifa inajiuliza. Na hivyo basi, awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati na kimataifa Ahmed Rajab akiwa London, Uingereza, anayeanza na tathmini ya jinsi zoezi hilo lilivyodhihirika machoni pa umma.
Bila shaka kwa umma wa Palestina wamefurahikiwa sana, na Waisraeli vile vile ambao mateka wao ndio walikuwa wameshikwa pia wamefurahikiwa sana. Lakini kwa upande wa Israeli kuna wanasiasa fulani wa mrengo mkali wa kulia ambao hawana furaha na wanatishia kama kumpindua waziri mkuu Netanyahu, ingawa kwa sasa haionyeshi kwamba wanaweza wakafanikiwa,
Ni kipi ambacho kinakupa kauli hiyo kwamba hawatofanikiwa?
kwa sababu kwa hivi sasa bwana Netanyahu ana idadi ya wabunge ambao wataweza kumuunga mkono kutimiza lengo lake.
Hisia ni mseto Israel na Gaza, Palestine vile vile, lakini hebu tueleze kiini hasa cha makubaliano ya kusitisha mapigano.
Ni kwamba mkataba huo utadumu kwa muda wa siku 42 ambapo Israeli itaacha kufanya mashambulizi dhidi ya Gaza. Zaidi ni kwamba Hamas itawaachia mateka 33 wa Israeli ambayo inawashika, na kama unavyojua watatu wameachiwa jana na hivi sasa wapo Israeli na jamaa zao. Na jingine ni kwamba majeshi ya Israeli yataanza polepole kuondoka kutoka sehemu ya kati ya Gaza ili kuwaruhusu Wapalestina warudi katika nyumba zao, hasa kaskazini mwa Gaza. Vile vile, na muhimu sana hilo,
Ahmed, huko Israel ni kama bado kuna hisia za kutoridhika kwamba Hamas waliosema watawatokomeza kabisa wanaonekana kuwa bado wako mamlakani kisiasa. Je, kwenye mkataba huo una kipi kinachotoa matumaini kwamba Israel hawatashambulia tena?
kwa hakika waziri mkuu Netanyahu amesema kwamba atashambulia tena ikiwa atahisi kwamba kuna haja kufanya hivyo. Mkataba huu kidogo una utata utata kimadhubuti, lakini jambo moja ambalo limo katika mkataba huu ambalo sikulitaja mwanzo ni kwamba kutakuwa na uwezekano wa kupelekwa kwa misaada ya binadamu zaidi katika eneo la Gaza, na yashaanza malori kuingia katika eneo hilo.
Nikisadifu ni kwamba haya yanafanyika wakati utawala wa Biden unamalizika na Trump anarejea tena madarakani. Nini mpango ambao Marekani kama mfadhili mkubwa wa Israel wameulazimisha ili kumpa sifa rais mteule Donald Trump?
Donald Trump bila shaka amefanya hivyo kushurutisha serikali ya bwana Netanyahu ikubali mpango huo, kwa sababu huu mpango kwa hakika ulikubaliwa tangu mwezi Mei mwaka jana. Bwana Netanyahu akisaidiwa na rais anayeondoka Biden amekuwa wakikataa kuutekeleza kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa wale wabunge wa mrengo wa kulia waliomo katika serikali ya mseto ya bwana Netanyahu.
This is the Prophet Moses. You don't know him yet, you will know today, the prophecy of war between the land of Israel and the land of Palestine, including Lebanon. The Prophet Moses said the opposite of the prophets and teachers. WHO were using the war between the land of Israel and the land of Palestine to predict that it is the end of the world, or are saying it is the Third World War.
Prophet Moses, the Moses of the Old Testament, WHO returned for the second time in Tanzania, the messenger of the last Testament, has been opposing those people, and the prophets have told lies without being informed by God about everything they see. The prophet said from the year 2022 that the war between the country of Israel and the country of Palestine is not the Third World War nor the coming of Jesus Christ. Because he is the one sent by Christ to announce the coming of Jesus the second time. The year 2666. Prophet Moses also foresaw the end of the war between the country of Russia and the country of Ukraine. That prophecy is about to be fulfilled. Thank you.